Imekuwa ni siku nyingine ya historia ikiandikishwa nchini Kenya miaka 10 baada ya kujipatia katiba mpya. Rais Uhuru Kenyatta amepokea rasmi mapendekezo ya mabadiliko ya katiba katika ripoti ambayo ilipokezwa kwake na kiongozi wa upinzani Raila Odinga siku ya Jumatano, hii leo ikizinduliwa rasmi katika ukumbi wa kihistoria wa Bomas jijini Nairobi. Miongoni mwa viongozi waliohudhuria hafla hiyo iliyoongozwa na kiongozi wa nchi ni kinara wa upinzani Raila Odinga, makamu wa rais William Ruto, mawaziri, magavana, maseneta, wabunge na wananchi, huku akiwarai Wakenya kuunga mkono na kukubali mabadiliko hayo ya katiba. Kwenye ripoti hiyo, watiania kwenye uchaguzi watatakiwa kutangaza ni wapi wanakotoa pesa za kampeni, wanaosababisha vurugu wakati wa kampeni kupigwa marufuku ya miaka 5 ya kuwania wadhifa wowote serikalini, wanaodhulumu kina mama wakati wa kampeni kupigwa faini au kunyimwa nafasi ya kugombea. Mbunge wa Likoni Mishi Mboko akisema kuwa mfumo huu utaleta umoja, ufanisi na amani na kuitaka Kenya kuiga mfano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Si mambo ya kilimo jamani, tusikose mwana na maji ya moto, tushikane kidete kimoja kama Wakenya, tuhakikishe tuna ukurasa mwingine. Wakati wa siasa ukija, tuwe kama wenzetu majirani wa Tanzania, tunapiga kura na tunafanya uwiano na tunakuwa na mapenzi. Twakupenda sana Mheshimiwa Rais.
Kiongozi wa upinzani Raila Odinga kwa upande wake ameisifia ripoti hiyo na kuitaja kama daraja la kuunganisha Wakenya na kuondoa uhasama unaochipuka mara baada ya uchaguzi, akitoa mfano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwataka Wakenya kuchukua mwelekeo huo wa amani, upendo na umoja.
Kila mmoja ni ndugu, vile Mwalimu Nyerere alifanya kule Tanzania. Watanzania hawaulizi mtu wewe ni kabila gani, anauliza wewe unatoka jimbo gani. Ukimuuliza Watanzania wewe ni kabila gani, atasema wewe ni Mkenya. Hapa Tanzania hatuulizi kabila, si ni kabila moja, ni Watanzania. Hata Wakenya tuseme sisi zote ni Wakenya.
Kiongozi wa nchi Rais Uhuru Kenyatta ameitaja BBI kuwa mwisho wa matatizo ya Wakenya na kuwataka Wakenya kuikumbatia ripoti hiyo pamoja na kuwaonya viongozi dhidi ya kampeni za mapema za mwaka 2022.
As I had told him and as we agreed with Raila, was never to talk about what shall happen tomorrow in terms of our elective posts, but I said it was an extension of what I and you did in 2013.
Kutoka Nairobi, Dennis Chisaka, EATV.